Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia boni wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking wale.
That's what it is, man.
You and me kabisa. Lydia Jasmine ako na Dr. Daddy Andre on that one. Daddy Andre pia ni producer by the way. Hii video ni amazing, I swear. And then Lydia pia ni mrembo kabisa bana. The first time namuona kabisa namkubali kama mwanamuziki, alikuwa kwenye Coke Studio. Of course akarudi tena one more time ana prove kabisa that akupata hiyo nafasi ya kuwepo kwenye Coke Studio kiutani utani, anaonyesha uwezo wake na kila kitu kama kinaenda vizuri. No big deal. 2:32 PM, wewe uko wapi kwa mfano? Mimi niko hapo kwenye microphone mpaka 9 mchana. Bado niko na mamilioni mamilioni kwa ajili yako ambao unasikiza ngoma ambayo wamepiga 1 million views saizi, ndo kama tunaenda kucheck. Show ni kali jamani, nichezewe moja ya Kelechi Africana inaitwa Ring. Ha? Kelechi Africana, ring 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 ring. Nimesikia story mob sana kuhusiana na hii ngoma yani. Ndio ina sound kama hii.
Kubwa.
Kubwa Entertainment.
I know you like me, I know you feel.
I like it too, man. Nitakuja kuipress baadaye baadaye. Haina noma. Twende kwenye mamilioni mamilioni. Of course mpango ni moja tu, kuangalia videos ambazo zinatoka Kenya ambazo zimepiga 1 million views on YouTube, na pia kujaribu kuangalia mbona kama zimefika hizo level na mbona zingine haziwezi zikapita hata 100,000 stuff like that. Of course msanii ambao tunamcheck right now ni Nadia Mukami. Ngoma yake African Lover, for your information, imepiga a million views. Of course ilianguka live on YouTube Julai tarehe 6, 2018, mpaka saizi imefanya poa, imepiga 1 million views on YouTube. Kama umesahau African Lover ina sound vipi, ndio ile alikuwa anasemaga is it true umenichagua mimi kuna fununu unamuoa yule, afu anasema let me play the guitar. Sikia kidogo African Lover basi.
Nadia Ihaji, is it true?
Ehe, African Lover ndio yapo. Of course alitoa hii project kipindi bado ako chini ya Hailmind Entertainment. Ngoma kwa nini imekimbia hivi sana ikapiga 1 million views? Of course uandishi wa Nadia unasimama kabisa, ni outstanding. Mashairi yake yanaeleweka. Video nzuri, video ni ya Nezo Mons by the way. Director Nezo NF Films amefanya kabisa, amefanya vizuri. Ngoma ina make sense. Of course sababu ya ngoma kufika mita, sababu watu wana relate nayo kabisa mtaani. Something else ni kwamba alipata chance kabisa kuperform remix ya ngoma akiwa kwenye Coke Studio na kina Juma Jux, na msanii fulani pia alikuwepo kwenye hiyo ngoma toka pande za Mozambique. Yeah, Mozambique kabisa alikuwa hapo. So I believe ile kuunganisha kwenye Coke Studio ni platform kubwa kabisa, unatazamwa na watu wengi dunia nzima wanaangalia. Alipenya kabisa Tanzania after hii project kufanya kwenye Coke Studio, African Lover version ya Coke Studio. So naamini huko huko ndo amepata mafans wengi kabisa kabisa, wakaenda kwenye video original wakitaka kujua original ina sound aje. Ndio hapo ya Coke Studio tuko nayo, original ina sound kivipi. Something else about hii video, mbona iko na views nyingi, haina watu wengi kabisa kwenye video.
Afrika
Yaani yeye tu na ule model ambao ametumia pale, ule kijana pale ndio wapo kwenye video. Video simple, script nzuri kabisa kabisa, ni lesson pia kwa wasanii ambao wako town. Kuna ngoma ambazo hufai kuweka watu wengi yani, hata kama ni madansa mabeshte zako, washikaji zako, hamna. Kama script inakuruhusu wewe mwenyewe ukae kwenye ngoma peke yako mwanzo mwisho, kaa bana. Kama ni mtu mmoja, watu wawili, hivyo hivyo. Kama ni crowd, haina noma, angusha crowd, kila kitu kama kiende vizuri. Of course huwezi ongelea ukubwa wa hii track afu sahau kuongea Ihaji, yani kuongelea Ihaji kabisa. Alishona beat vizuri, video nzuri, audio nzuri. So mpaka saizi ndo ngoma yake ya kwanza by the way inapiga a million views on YouTube. I saw Radio Love pia inakaribia hizo level. Of course ni ngoma yake ya tatu ambayo pia anataja Willy Paul. Kuna sehemu anasema isiwe scandal kiwili pose. Sijui iko hapo mbele.
papa nanita mama.
Isiwe scandal kiwili pose, roho inaniuma, njoo nikupoze.
Yeah, so ilikuwa ni big stuff kwake. Saizi ako pande za Dar es Salaam kwa ajili ya media tour. African Love imefika hizo levels kwenye mamilioni mamilioni. Leo Nadia Mukami ameingia kabisa. From the top one more time before nirudi kuangalia stories zingine ambazo zipo kwenye Fiesta right now na washikaji zangu ambao wana text right now. Of course itafuatwa na ring ya Kelechi Africana. I still got Zoom coming up. I still got a lot of legendary stuff to put through kwenye microphone zako right now. Chukua simu yako 0725 644653, App Store unaingia pale, una download, una install app ya Hero Radio, una check nayo kila kitu kama kinaenda vizuri. Aina noma. Kama uko online pia of course, kupitia radio.or.ke/hero/ no big deal, we got nothing but love kwako. Ni saa ngapi saizi? 2:37 PM ndani ya Fiesta Africa, maisha na muziki. Tarehe fulani amazing, tarehe fulani 12 kabisa mwezi wa 6, baki kama 6 months hivi 2020 ifike. So fanyaje sasa? Jiongeze, jiamini, jikubali na mtu asikupotezee wakati bwana. Mwaka umeisha already, mtu ama kitu isikupotezee wakati. African Love right now 12, of course 2:37 PM na ring ya Kelechi Africana. I'll be back, presenters Vice President.
Nadia.
Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia boni wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking wale.
That's what it is.